Mimi ninavyoona vita vya nyuklia kwa sasa bado, na ila dalili ndo zipo. Dalili ya vita hivyo vya nyuklia ndo zimeanza kuonekana, na vita vya nyuklia vitakuja tu endapo, kwa sababu mwenye uamuzi, unajua haya maslaha kama haya mifumo ya ulinzi haya, unajua bado hawajamgusa Urusi kunako, bado
Sasa hapo hapo. Ndio.
hawajamgusa Urusi bado hawajamsumbua bado Urusi, bado hatujaona Urusi kuguswa. Vladimir Putin alionya kwa sababu ujuzi Umoja wa Ulaya kwenye mkutano wao waliokaa huko mjini Munich Ujerumani, Emmanuel Macron kiongozi wa Ufaransa
Ndio.
alisema ya kwamba alishauri wapeleke vikosi vya NATO nchini Ukraine kwa sababu NATO imeshindwa vita na NATO Ukraine imeishiwa, haina nguvu tena. Basi kwa nini sisi Umoja wa Ulaya tusiende moja kwa moja kupambana na Urusi ndani ya Ukraine? Na njia pekee ya sisi tupeleke kabisa, tupeleke kabisa vikosi vyetu ndani ya taifa la Ukraine kwa ajili ya kupambana na Urusi, kwa sababu Ukraine hajapewa msaada wote mkubwa. Ukraine amepewa tu silaha ili waendelee kumalizana, na Ukraine amepambana sana, ateseka sana kwa sababu hakupata msaada unaotakiwa. Matokeo yake mtu anayepigana naye ni mtu mkubwa sana, ni mtu anayejiweza sana, ni mtu ana mipango mikakati ya muda mrefu, ni mtu ana vyuma, ana viwanda, ana teknolojia, ana rasilimali watu, ana uchumi unaomwezesha kufanya anavyotaka yeye. Asilimia kubwa amtegemee mtu. Urusi ni nchi ambayo inaongozwa na viongozi ambao wana utulivu wa akili, wana utulivu wa fikra, hawafanyifanyi mambo ovyo, wanafanya pale inapobidi wao kufanya. Lakini Vladimir Putin ndo mtu pekee ambaye anaweza akaamua vita vya nyuklia vipigwe au visipigwe, yeye ndo mwenye uwezo huo.
Sawa. Sasa na mimi.
Na kwa kumalizia tu, aliwaonya kwenye hotuba yake aliyozungumza ya masaa mawili, aliwaonya walimwengu. Aliwaonya walimwengu akawaambia kwamba msijaribu kupeleka vikosi vyenu vya NATO ndani ya Ukraine kwa sababu mtakuwa mmeanzisha vita vya nyuklia. Aliwaonya walimwengu. Na walimwengu hawa ni Umoja wa Ulaya ambao sio wacha Mungu sana, sio watu wenye utu sana, bali machoni wanaonekana ni watu wema, lakini sio wema. Ni kama chui aliyejivika sura ya kondoo angali yeye sio kondoo.
Kabisa. Ya kondoo.
Na hivyo basi vita vya nyuklia vitaibuka tu pale ambapo watamgusa Urusi kunako. Watamgusa Urusi kunako. Na wakimgusa Urusi kunako, Urusi hana haja bado ya kutumia mabomu ya nyuklia kwa sababu anazo silaha zingine nzuri tu, nzito nzuri tu ambazo zinaweza zikamtosha adui. Lakini pointi ya kutumia silaha ya nyuklia ni hatua ya mwisho kabisa. Hatua ya mwisho kabisa. Kwa sasa hivi bado hatujashuhudia hata silaha nzito nzito kubwa ambazo Urusi anazo, masalamati yale, masatani hayo, makanzari hayo na mengine hajatumia bado.
Mwandagasia?
Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba kama alivyosema Dmitry Medvedev, wazungu wamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Vladimir Putin ni mtu ambaye ana kichwa ambacho kimetulia.
Ni kweli. Asante. Asante.
Ndio.
Kwa hiyo mimi lakini nilikuwa tu na mimi nilikuwa na mtazamo tofauti kidogo. Mtazamo wangu tofauti kwa sababu ugomvi toka umeanza ugomvi toka unatokea, maelezo jinsi inavyoenda, Sababu hiyo Salmati kwenye hotuba yake amesema ameshawakabidhi na iko tayari mkao wa kula. Hicho kimeniogopesha. Hicho kimeniogopesha. Salmati amewakabidhi, kipo tayari kwa utendaji wa kazi. Hicho sio kitu cha kubeza wala cha kukijaribia kukiona, kiko mstari wa mbele. Sasa kwa nini mimi ninahofia? Salmati amewakabidhi na ametaja makombola mengine. Licha ya hivyo, hawa watu hawa tuliona F-16 walisema zitapelekwa hivi hivi hivi, tunaona mipango yao. Marekani yeye anaona kabisa hii ni fursa. Yaani kinachotisha Marekani na wenzie, ina maana wakilega wataona kabisa umoja wao na ushawishi wao unashuka duniani. Kwa hiyo swala la kwamba Marekani kusubiri, hawawezi kusubiri mpaka wamaanike. Marekani hawamaaniki, ina maana watawatuma tu washirika wao. Hivyo vitu vinavyovuja hivyo sio vinavuja kwa masiala, hivi vitu wanavujishaga kueleza uhalisia, na Urusi wanakaa kueleza ili ikitokea waseme tulisema na vitu vilivuja. Yaani uhalisia, matatizo yanayotaka kuja kutokea hapa mbele sio madogo, Mwandagasi Abiko na wewe. Ila mimi ninamuombea Mwenyezi Mungu tu. Kama walifanya hivyo watajua kuna wengine wasiohusika. Hapana, hayo hayatawakuta wasiohusika. Sisi tutasimama, Mwenyezi Mungu atatujalia na ya kwetu yatakamilika tu.
Ndio.
Na ndio maana siku zote ninasema kwamba hakuna wasiwasi, sisi hatutataka watulipe, hawawezi kutulipa, hawana uwezo wa kutulipa, lakini tutashirikiana nao katika ulimwengu huo usiokuwa na uasi. Ndio maana wenyewe ulimwengu wameshajua muda umefika, ndio maana wamesema wanataka kupromote sijui ulimwengu dunia ya kijani, sijui ulimwengu wa kijani. Yaani hapa pote wanajua kwamba watake wasitake kuna kitu kinakuja kutokea kikubwa. Sasa tukishindwa kukifanya, ina maana Mwenyezi Mungu analeta mapigo hayo. Sasa mimi na wewe sijui tunashika wapi, lakini kwa sababu tunamuomba Mungu na tuna akili hizi, tuna uelewa huu, haiwezi kutokea. Itanusurika tu kama walivyojua Yesu amemsulubu, kumbe hajasulubiwa. Jamaa ameenda huko, mtu unamwamini Mungu atakusulubu. Uje kunisulubu mimi au nisulubiwe mimi? Si uongo huo? Mimi ananisulubu Mungu, sio binadamu niundie mpango. Sio kitu cha ukweli, hakiwezi kuwa hivyo. Mungu hayuko hivyo. Kisa ametupa akili hizi chache, ingekuwa akili hizi tunatumia kwenye mambo mazuri, mambo ya heri. Wewe unafikiri dunia singekuwa sehemu salama na watu wote tunafurahi hapa sasa, ingekuwa tunaongea tuko hivi tu, afu kesho mimi nakwambia ngoja niingie zangu shambani. Ila mimi nakwambia kabisa, hicho wanachokifikiri kwamba kitatokea, kwa mfano Marekani, akitokei na hatukosi wote hapo, utashuka utawala wao sasa, kwa sababu sasa hivi utawala unataka kuja sasa hivi huu, kama ukienda kuisoma tu kitabu cha Danieli, saa ni sasa, wakati ni sasa, muda wa kusimama sasa.
Ndio.
Waisraeli wenyewe utawaona nani atakuwa wa Misri. Misri, tukisema Misri tutataka watupe Misri na tukae wa Misri, yani wakae. Ngoja tuwarudishe watu sehemu zao ili waone baraka za sehemu hizo na zitumike kwa uzuri. Ngoja turudishe watu sehemu zao. Watu wamewatoa watu wao, wamekaa wao kujisingizia wao, baraka hizo zitakuwepo, alafu wanafanya vitu tofauti, wanafanya uasi na kumwaga damu, wanakuwa na mipango ya uongo. Tuwarudishe watu waliopotezwa, waliokimbia, tuwarudishe sehemu zao husika, na watarudi. Watarudi. Basi
Watarudi kwenye nafasi zao.
watarudi, yani watarudi. Mwanagasia, watarudi. Na ndipo hapo itapokuja kueleweka kweli yote. Kweli yote. Kwanza sasa hivi tu inaeleweka. Na ndio maana unakuta kwenye vita. Sasa wewe jiulize, hii vita inahusiana na nini? Kwa mfano vita, na kwa mfano mtu akienda kuchoma kwa mfano mtu akienda kuchoma Biblia au akichoma Qur'ani tukufu, nini kinahusiana?
Au na uhusiano, hamna uhusiano.
Kwa nini vinafanyika? Kwa nini watu wanachoma Qur'ani tukufu? Isome Qur'ani ukipata Kiswahili ndio
Basi asante sana ndugu zangu. Kwenye simu nilikuwa naye Saidi Mohamed Omari aka Mudi Sawa huyu kutoka kusini kidogo huko.
ambaye amekuwa ni mtu wetu wa karibu kutupa maoni tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni. Tumezungumza mengi sana kuhusu Afrika, tumezungumza mengi kuhusu kinachoendelea huko duniani, namna gani binadamu amepoteza mwelekeo, namna gani binadamu amekengeuka, ameachana ukweli, ameshika uongo, na mwisho wa siku wameamua wao kwa wao sasa kumalizana. Huyo alikuwa ni Said Mohamed Omari, tukijaribu kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusu Urusi, kuhusu viongozi duniani ambao wameshindwa kufanya dunia kuwa sehemu salama katika kuishi. Mimi ni washukuruni sana kwa watu ambao mnaendelea kutufuatilia. Nisema asante sana, na Mwenyezi Mungu akapate kuwalinda, akapate kuwapa fikra njema na fikra chanya, mkawe wacha Mungu na watu ambao mnaeleweka na sio kama watu ambao wamepoteza mwelekeo. Asanteni sana ndugu zangu nyinyi.